Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa muda mrefu wa muda wote, na kukaribisha sana katika vipindi hivi vya kila siku, vipindi vya shuhuda ambavyo mara nyingi huwa tunakutana na watumishi wa Mungu ambao wana historia ndefu kwenye maisha yao kote walikopita mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko Kahama, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye kabla ya wokovu yeye alikuwa ana majini na alikuwa ametoka katika imani ya Kiislamu na alikuwa na majini huko ambayo ni mambo mengi sasa yalitokea sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo nikukaribishe ili aweze kutuelezea vitu vyote kwa ujumla na kwa undani kabisa. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Za uzima
Ni nzuri kabisa, habari ya uzima wako?
salama, habari ya hapa?
Tunamshukuru Mungu, tupo hatujambo kabisa.
Amen. Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina mimi naitwa Musa Hassan Kafuku, ni jamii ya Kigoma. Ndio maana nasikia hili jina Kafuku ni la babu, lakini babu pia aliitwa Ismaili. Lakini mimi kwa jina maarufu la ukoo ni Musa Hassan Kafuku.
Kafuku.
Yeah.
Sawa. Sawa, ehe, tupe historia ya nyumbani.
Mimi nyumbani baba yangu na mama yangu ni jamii ya watu wa Kigoma. Kibondo ilikuwa sasa wakati ule ilikuwa ni wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Sasa hivi sasa ilishagawanyika mahali pale ambapo wamechimbuka panaitwa ni Kakonko wilaya sasa, kwenye tarafa ya Muhange.
Sawa.
Lakini baada ya hapo walikuja kutoka wakahamia mkoa wa Kagera.
Sawa.
Wazazi mimi tuko wadogo sana, kwa hata historia sana ya Kigoma siwezi kuijua sana, lakini mazingira mengi sana, muda mrefu nimemaliza mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa hiyo familia ya nyumbani, baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji anayeagua kupitia majini, kutumia majini.
Sawa.
Lakini bado hata mama yangu kwenye familia yao ina historia ndefu kwamba alikuwa ni familia pia, baba yake na mama alikuwa ni mchawi ambaye ndio babu yangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo familia zetu kiujumla zilikuwa ni familia za kimiungu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa, mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya mama na baba, tulikuwa ni watoto sita.
Sawa.
Wa kiume wanne, wa kike wawili, lakini kati ya hao mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Na wengi wao hawakusoma, hawakusomeshwa madrasa, isipokuwa mimi tu mtoto wa mwisho ndo baba yangu na kaka yangu mkubwa aliitwa Abdu ndo waliazimia kwamba mimi angalau basi niende niwe tunu katika familia kwa ajili ya dini ya Islamiki.
Sawa.
Kwa hiyo niliishi maisha hayo. Nimeingia kuanza madrasa nikiwa mdogo sana. Wakati niko mdogo, lakini baba anaendelea kazi yake ya kuagua.
Mganga.
Baba yangu alikuwa kabisa na kilinge kizuri, kwa hiyo yeye kazi yake ilikuwa ndo hiyo.
Sawa. Sawa.
Sasa ni familia zote ukiangalia, hata kaka yangu huyu wa kwanza naye pia hicho kilimpata, naye alikuwa ni mganga. Baba yangu amefariki kwa kumtangulia kaka yangu, wote hawapo, hawaishi tena.
Sawa.
Baba mzazi alishafariki na huyo kaka yangu na mama yangu mimi mzazi, wote hawapo duniani.
Sawa. Okay.
Sasa wakati tumeendelea, mimi nikakuwa nilipokuwa nikaanza madrasa. Madrasa nimeanzia hapo mkoa wa Kagera, ni wilaya ya Muleba.
Ndio.
Nimeendelea, nimesoma pale hata shule ya msingi sikusoma sana, nilisoma nimekuwa. Kwa hiyo nilisoma nimekuwa na muda mrefu nilikuwa wamewekeza kwamba nikae humo kwenye madrasa, elimu ya madrasa tu, unaona.
Elimu ya madrasa tu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati tumeendelea, familia ya nyumbani Baba yangu mimi alioa wake wengi sana. Alioa wake wengi sana, lakini mama yangu ndo mke wa kwanza katika familia ya baba.
Ndio.
Baada ya kuwa amezaa sisi watoto sita, baba alioa mke wa pili. Baada ya hapo mama yangu akawa ni mgonjwa.
Sawa.
Akawa sasa hawezi tena kuishi na mme. Sisi tukajitenga, tukabaki na kaka yetu yule mkubwa ambaye ndo Abdu, ambaye alikuwa ndo kama sasa kiongozi katika familia. Baba amekaa kule pembeni, naye akaendelea kuwa na wake. Kwa hiyo baba historia yake ameoa wanawake 36.
Wanawake 36.
36. Maana yake kutoka mama juu ya mama wanawake 35.
Ah, sawa.
Alikuwa si kwamba na aishi nao moja kwa moja wote. Akioa mke miaka miwili amemwacha, miezi 6 amemwacha, miaka 5 ameachana, mpaka 35 juu ya mama yangu mzazi.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo sisi tumelelewa, hatujalelewa sana na baba kwa muda mrefu, kwa sababu baba tayari aliishia kwa wamama, kwa wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo mtu aliyeshughulika na mimi sana ni kaka yangu Abdu. Baada ya kuwa tumejitenga sasa, na yeye hajaoa lakini ni mkubwa, anauelewa na anaufahamu na ameishika dini pia yeye kweli kweli.
Sawa. Sawa.
Tofauti na wengine humu katikati, wao walikuwa hawako makini sana na Uislamu.
Wako kawaida.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sisi wakati tuko wadogo,
Mm.
familia nyumbani, kwa sababu walikuwa ni familia ya miungu, kiukweli tulikuta wanatambikia sana sana.
Mm.
Na kuna wakati walikuwa kwa mwezi mmoja, hasa hasa mwezi wa 12, walikuwa wakinunua mbuzi au wakichukua mbuzi kwenye zizi, wanamchinja yule mbuzi, wanambanika.
Mm. Mm.
Wakishambanika halafu wanaandaa, kuna maharage hivi yanaitwa njegele.
Jenjegele.
Njegele.
Mm.
Halafu na pombe za kienyeji zinaitwa kwa Kilugha indimasi.
Eh.
Sasa zile pombe wanaandaa na nyama na zile njegele. Sasa wiki moja kati ya wiki za mwezi wa 12 kuna mashela yale yalikuwa yanajengwa nyumbani, halafu wanapika hivi vyakula, wanapika hizo mboga na ugali wa ulezi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wanaweka kwenye zile ashela. Sasa sisi wanatuambia kesho alfajiri mtaamka mnaenda kula na babu zenu.
Asubuhi.
Asubuhi alfajiri mapema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaamka wote, tunaelewa kwamba tunaenda mle kula na babu zetu. Kweli tunaingia mle kwenye mashela, majengo yaliyojengwa na manyasi juu na chini, za kiganga mle ndani.
Sawa. Mm. Za kiganga.
Tunakuta pale zile nyama wamelaza mle na ule ugali wa ulezi wa kiporo na maharage, ile mboga ya njegele zile na zile pombe ziko kwenye vibuyu fulani ambavyo wanavikata hivi.
Mm. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo zimo mle, zimelala mle. Tunaanza kukaa vizuri, tunakula. Tukisha kula
Mm.
mioyo yetu inalizika kwamba tayari tumekula na wazee wetu na tunatoka.
Kiuhalisia. Lakini vilikuwa vikiwekwa vile vitu, mlikuwa hamkuti chochote kimepungua.
Hapana.
Mm.
Tulikuwa na, nilikuja wakati nimekuwa nilianza kufikiria kwamba walisema tunakula na babu zetu, lakini hatukuwa tunakuta vitu vimetoka, tunavikuta vile vile, ila kwa sababu kutambika au kuwa na miungu, wakati mwingi miungu hutumia hisia.
Yeah. Mm, mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kile unachokihisi kwamba kiko hivi, na ndio maana hata upande wa Mungu mtu anamwamini Mungu kwa kutumia hisia.
Mm. Mm. Sawa.
Hata hii miungu kupitia hisia unavyofikiri unaweza kujua kwamba kweli hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo tukila tunamaliza, tunaondoka, lakini tunaishi maisha yao tukijua kwamba tulikuwa tunakula na wazee wetu ambao ndo sasa mizimu sasa.
Mm. Hivi kwa nini kuna mtaani au kwa nini yani Kiswahili kuna ule msemo wa wazee wetu?
Wazee wetu, kwa nini waitwa wazee wetu? Ni kweli kwa sababu
Kwa sababu kiuhalisia wale sio wazee.
wale si wazee, lakini ni msemo ambao wakati mwingine unatengeneza kama heshima
Eh. Kwa watu ambao wanaabudu hivyo vitu.
miungu ya kama heshima Na ndio maana ukienda hata kwa yeyote ambaye anafuga mizimu au mpiga ramli au mganga yote, anakwambia ngoja niwaulize wazee wangu.
Sawa. Sawa.
Anatengenezea heshima vile vitu ambavyo yeye anaviamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuendelea tumeishi maisha hayo kwa kweli. Hatukuwahi kufikiri kama kuna ulinzi wowote unaweza kutokea kwenye maisha yetu pasipo mizimu, pasipo miungu, pasipo mapepo, pasipo mahirizi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hatukuwahi kujua, kwa sababu ndio maisha tuliyaishi.
Okay.
Kwa hiyo mimi baba yangu alikuwa anaendelea kuswali, lakini ni mganga wa kienyeji kabisa.
Sawa.
Na sisi, mimi wakati naendelea kusoma madrasa, nimeendelea kuelewa kwamba nyumbani, lakini si sisi tu, lakini hata wengine Waislamu walikuwa wakija nyumbani kupigiwa ramli, kuelekezwa. Kiukweli hayo maisha mimi wakati tuko kule tuliendelea kuyaishi bila wasiwasi, na tulijua kabisa kwamba majini ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba, lakini ili vishirikiane na binadamu kumwabudu na kufanya mambo mema.
Okay.
Na ndio maana mtu yeyote anayeelewa ambaye ameishi na majini akiwa Muislamu anajua kwamba kuna hiki kitu kwamba kuna majini mazuri na majini mabaya. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimekaa na yale majini. Baba yangu alipenda mno kile ambacho kilitokea ndani yangu.
Okay.
Kuishi baada ya kupokea yale majini, kama nilivyosema kwamba nimesoma, lakini siku moja nilikuwa kama miaka 6 mdogo, ninatokea madrasa narudi nyumbani.
Sawa.
Sasa nimefika mahali pa mwamba fulani.
Okay.
Ule mwamba ilikuwa ni kama saa 7 sasa mchana. Nikashtuka sasa, nikakuta watu wawili wamekaa.
Mwamba ni jiwe.
Ya jiwe.
Sawa.
Nikakuta watu wawili wamekaa. Watu wawili walikuwa na sura ya Kiarabu.
Sawa.
Mwanamke na mwanaume wenye nywele ndefu.
Okay.
Sasa wakaniangalia kwa kunikazia macho. Mimi sasa ni mdogo, nywele zikasimka.
Okay.
Ziliposimuka nikapita pembeni kama nina wakwepa. Alafu nilipofika mbele nikaanza kukimbia. Sasa ninaangalia nyuma wale watu, sikuwaona tena.
Hawaonekani.
Sikuwaona tena.
Okay.
Kwa hiyo nimeendelea, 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 nimeendelea. Baada ya hapo sasa ninaishi nayo, lakini mimi sijui. Ila baba yangu alikuwa ananiandaa pia, wakati anaendelea uganga, niko mdogo, ananiita, ananionyesha vitu fulani, ananiambia mwanangu, hii kazi tunaifanya, lakini kuna muda tutachoka, tutazeeka.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nyinyi ndio mtabaki. Yaani anajaribu kuweka wakfu maisha yangu kwenye ile kazi ambayo yeye anaifanya.
Ah, sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa sababu ni jamii ya kwetu yote, maana yake ukoo wote kuanzia babu babu babu, kiukweli ndio kazi ilikuwa inafanyika kwenye familia nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa ninajua hivyo. Kwa hiyo siku moja nimeendelea sasa, kaka yangu hakuruhusu nile chakula. Yule alikuwa yuko serious sana kwa habari ya mimi kusoma madrasa. Alinifuatilia mno.
Mm.
Naenda, naenda, kama sijaenda hakuna kula chakula. Nilikuwa napigwa sana.
Hakuna chakula. Ah, yani huli nyumbani.
Sili nyumbani kwa sababu sijaenda madrasa. Kama wenda ningekuwa ni kama utolo fulani.
Ah, sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nimekaa, baada ya kufika muda sasa nimekuwa kuwa sasa nimefikisha kama miaka 11.
Mm.
Sasa unajua mtoto wa miaka 11 anakuwa ameanza kujitambua tambua.
Eh, ndio.
Nikaenda, nilipofikisha karibia miaka 13,
Mm.
nikaanza kuwa ninapuuza kwa sehemu habari ya madrasa. Kaka yangu tuliendelea kuwa kama tunavutana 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 kwa sababu kile ambacho alikitamani niwe nacho, nikaa naona kama kuna ugumu.
Sawa.
Moja, nikaanza kulalamika kwa nini siwajaniweka shule,
Shule ya kawaida.
shule ya kawaida.
Eh.
Kwa sababu kwa kweli mimi kusoma kwangu, kujua kusoma, Nadhani nilisoma, nadhani kama niliishia darasa la 6.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nilisoma kwa shida na nilipenda shule baada ya kuingia. Na ndio maana Mungu alikuwa amenisaidia tu kunipa akili.
Mhm.
Kilichotokea, nimeendelea baada ya kufika muda fulani, baba yangu alipoanza kuoa wake wengi, sasa mapenzi kwenye familia yeye akawa amepungua, yakaisha kabisa, akaendelea na mambo yake mengine.
Mm.
Mimi tukabaki na kaka yetu huyo mkubwa, ndo akaanza kupambana na familia ya nyumbani. Lakini mama yangu mzazi yeye akaumwa, akawa anaugua tumbo, anaenda ametumia madawa sana sana sana. Lakini mwisho wa siku sasa pakatokea hivi, kabla ya baba kuondoka kuwa ametuacha, dada yangu moja aliitwa Hamida.
Mm. Yeah. Sawa.
Hamida. Yule dada yangu Hamida alikuwa ni binti ambaye sasa mimi namfuata nikiwa watatu. Ni binti ambaye alikuwa ni anajiheshimu sana, alikuwa anapendwa na watu pia sana.
Mm.
Sasa mwisho akalogwa.
Ah, sawa.
Akalogwa. Pamoja kwamba kwetu palikuwepo miungu, lakini akachezewa.
Mm. Sawa.
Akachezewa na baba alihangaika sana, akatafuta madawa, akafanya vitu vingi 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 vingi.
Mm.
Dada yangu ikashindikana, kichwa kimechanganyikiwa, amechanganyikiwa, amekuwa mwehu.
Sawa.
Hiyo sasa tumekuja mwaka 99.
99.
Ya 99 sasa.
Sawa sawa.
Sasa dadangu alipoeuka, siku moja hapo baba anamhudumia lakini hatuko naye kwenye familia kwa sababu ni mtoto sasa amepata shida tukiwa na mama yetu, anamhudumia.
Sawa. Sawa.
Mwisho dada yangu alipochanganyikiwa akapita mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Devil yani.
Sawa.
Na huyo mzee alikuwa ni mzee wa kanisa.
Sawa.
Akapita nyumbani akakuta dada yangu amechanganyikiwa, kichwa kimeluzi, mapepo yamemchanganya watu.
Mm.
Sasa baadaye ikaonekana kwamba kuna majini naye amerushiwa.
Mm.
Ehe. Sasa baada ya kuwa amerushiwa majini amechanganyikiwa, yule mzee akauliza nyumbani, huyu naye amekuwaje? Wakasema ndo tunavyomuona hivi.
Mm.
Kumbuka kwetu ni itikadi ya Islamic kabisa.
Sawa.
Maana yake kuanzia babu, baba na familia yote mpaka leo hii ukoo wetu ni mkubwa, lakini wengi ni Waislamu.
Sawa. Sawa.
Japo sasa hivi Yesu anaendelea anaokoa moja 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 moja, wanatufuata, lakini kiukweli palikuwemo itikadi na ni wote wote, hata baba zangu mdogo wote ni waganga wengi wa kienyeji.
Mm. Sawa.
Kilichotokea dadangu alipochanganyikiwa, yule mzee akapita akauliza huyu naye. Aliposema huyu naye, wakasema ndio unavyomuona.
Mm.
Akaingia kwenye familia akajaribu kama kushauri, akamwambia sasa mnaonaje mkitupa huyu binti tukamuombea?
Sawa.
Kumbuka wametumia gharama nyingi sasa. Sasa nyumbani wametumia, baba ametumia njia za majini kwa sababu alikuwa mganga, vimeshindikana.
Yeah.
Wameita mashehe kusoma dua, imeshindikana.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza sasa na wao kuanza kufikiri kwenda kwa waganga, labda kwamba kuna wengine wataalamu wanawazidi.
Sawa.
Imeshindikana, dada hali ikazidi kuwa mbaya. Na nafikiri tu ndo Yesu alitaka kuingia kwenye familia yetu.
Sawa.
Kilichotokea, yule mzee wakamkubalia. Unajua siku zote hata kama kitu ni kibaya, ndio maana hata shetani alimwambia Mungu akasema kwa sababu Ayubu ana afya ndio maana anamheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye alimwambia kwamba ngozi kwa ngozi, kile alichonacho mwanadamu anaweza kukitoa kwa ajili ya uhai wake.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wangu walikubali kwamba mpeleke mmuombee, wakambeba.
Sawa.
Walipombeba yule dada wakaenda naye, nadhani zilipita wiki mbili, walimrudisha dada yetu akiwa mzima, amepona kabisa, mzima kabisa.
Mm. Amepona. Sawa.
Baada ya kufika nyumbani, ameendelea kuwa anaomba, anaenda kanisani. Sasa kiukweli tulisahau kile Mungu alifanya kwa dada.
Mm. Sawa.
Yaani kwenye familia yetu sasa ikawa ni kama karaha, ni tatizo kwa sababu huyu amekuwa Mkristo na sisi pale ni Waislamu.
Kwa alivyoenda kuombewa na imani akabadili. Sawa.
Akabadili kwa sababu Huwezi kuwa umeshasoma dua hujapona, wamekupeleka kwa waganga hujapona, halafu wakakupeleka kukuombea ukapona, halafu ukaendelea kutokukubaliana na hiyo imani.
Kweli kweli.
Dada yangu alibadili dini.
Sawa.
Sasa alipokuja nyumbani ni binti. Kumbuka kwenye jamii yetu sisi watoto wa kike hawana sauti.
Kwa jamii.
Hawana sauti. Mimi sasa sielewi jamii nyingine. Mimi ukoo wangu ni kabila langu ni Muha. Kwa hiyo kwenye jamii yetu kwamba mtoto wa kike ni kama hana sauti.
Sauti sana.
Yaani hata kama ni mdogo wake, ili mradi au wa kiume, anaweza kumharasi au akamwambia jambo lolote, anahitaji kuheshimu au kutii.
Sawa.
Sasa dada yangu alipotoka kuombewa, amekuja nyumbani, ametulia, akawa anaenda kanisani. Kumbuka kwenye familia yetu 90% wote wana mapepo kwa kweli.
Sawa.
Na kwenye familia yetu nadhani wakati naendelea shuhuda hizi nitakwambia kwamba kuna baadhi wote pia wameokoka, lakini kila aliyeokoka amepitia njia ngumu.
Sawa.
Njia ngumu. Kuna wengine kaka zangu wa kiume wote mpaka apigwe na mapepo hayo ndipo aweze kuamini. Hakuna namna nyepesi kutoka kwenye imani fulani ambayo wakati mwingine uliamini vizuri alafu kaingia huku kwa namna nyepesi.
Amna.
Kwa hiyo dada yangu tukaanza kusumbuana pale kwenye familia. Tukawa tunasema amerutadika. Amerutadika maana yake sasa amerutadi, yeah.
Ameritadi.
Kwamba sasa huyu kwa sababu umetoka kwenye imani yetu, wewe si mwenzetu.
Yeah.
Wewe tena yupo kaka yangu mmoja anaitwa Ibrahim. Yule alisema yani tunavyokuona afadhali hata tukakutoe kafara tu tupate utajiri, kwa sababu wewe hufai.
Okay.
Sasa ile ugomvi wa kwetu na yule dada, lakini kiukweli mimi ambaye sasa yale majini sasa ndo nikaanza kuwa ninasumbuka kwa sababu ya yale maombi ya dada.
Sawa.
Akiomba tu mimi ningelihisi kubanwa, naona kama nyumba sasa ingelipasuka, mimi nikaondoka. Lakini
Kwa okay. Ina maana alivyotoka kule, alivyokuwa akiishi nyumbani, kuna maombi alikuwa anafanya akiwa nyumbani.
alikuwa anafanyia maombi nyumbani.
Sawa.
Akifanya maombi tu mimi nasumbuka.
Sawa.
Na nikisumbuka ninakuwa na changamoto sana.
Sawa.
Sasa nikaa nawaza tu, mawazo yanakuja ndani yangu kwamba lakini huyu dada kwa nini akija hapa mimi nasumbuka? Kwa hiyo nikaa nakaa na genge na ndugu zangu, ninawaonyesha ubaya wa dada ili mimi tushirikiane, yani waniunge mkono ili dada yetu sasa huenda tumsumbue, huenda akaacha hiyo imani.
Yeah. Ah, sawa.
Ili kusudi mimi niwe na aweni sasa pale kwenye familia. Sasa ni kweli nilifanikiwa. Dada akasumbuka sana, tunamuita kafiri kwa sababu ni kweli hakuna kitu chepesi kwamba wewe unatoka kwenye Ukristo, unatoka kwenye Uislamu unaingia kwenye Ukristo, halafu ni binti unatoka tena kwenye Ukristo unaingia kwenye familia ya Uislamu. Tunaishi nyumba moja, tunakula chakula pamoja, tunakula kwenye sahani moja. Ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Sawa.
Sasa hata ukoo wetu wote wote wote, baba zangu mdogo, kaka zangu wa baba mdogo, wote wakamuona kwamba huyu hafai. Kwa hiyo waliniunga mkono 100%.
Sawa.
Mwisho wa siku yule dada akatoka. Alipotoka, lakini alikuwa anazungumza neno hili, sintalisahau. Anasema, mmenisumbua, lakini siku moja na nyinyi mtakuja kusumbuka kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya Yesu. Alikuwa anayasema.
Sawa.
Sasa akisema hivyo, mimi nilikuwa naona tu ni kawaida. Akaondoka, akaanza kuishi kwa wachungaji.
Yeah. Sawa.
Akaanza kuishi kwa wachungaji. Sasa siku moja nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11 1999, mwezi wa 11.
Sawa. Sawa.
Mchungaji wake na wazee wengine kama watatu wanne wa kanisa wakaja kutembea nyumbani. Sasa mimi hapo sasa nimeanza kufanya fanya kazi na patapata vifedha.
Sawa.
Sasa manake nimeanza kukua sasa.
Ah.
Sasa ile komandi ya kaka yangu ya kwenda madrasa na nini, kwa sababu nilishindana naye sasa nikawa kama sipendipendi sana kwa sababu ya mazingira ambayo nimeanza sasa kujitambua na kukua, na nikaanza kwenda, japo msikitini nilikuwa naenda.
Ndio. Eh.
Yani niko vizuri sana kabisa, nilikuwa niko vizuri, si mtu wa imani kwamba nilikuwa ninaigiza au labda nilikuwa sizingatii habari ya dini yangu.
Sawa. Mm.
Hapana.
Mm.
Hapana kabisa. Msikitini nilikuwa naenda, na hata vipindi vya swala, yani nilikuwa sifanyi mchezo popote pale nilipo.
Mm.
Muda wa swala ukifika, hata kama nilikuwa kwenye shughuli lazima nitaacha, nitaenda, nitaswali, nitaendelea.
Sawa.
Lakini baadaye nikawa nimeacha sasa ile swala la madrasa. Baada ya kuacha, nimeendelea kuwa natafuta tafuta tafuta. Sasa baadaye wakaja nyumbani mchungaji pamoja na dada yangu, wakaja kuleta habari njema kwenye familia nyumbani.
Mm. Mm. Sawa.
Walipokuja, mimi nilikuwa ni kijana jeuri sana, dharau kweli kweli.
Ndio. Sawa.
Nafikiria siku moja mchungaji wangu alikuja kwenye kanisa hili ninalolichunga sasa.
Mm.
Alitoa shuhuda namna jinsi ambavyo alikuja nyumbani nikawaonyesha jeuri sana.
Ah, sawa, sawa.
Sasa wanaona nikachukua pesa shilingi 3,000.
Mm. Sawa.
Kumbuka hiyo ni 1999.
Zamani sana.
Shilingi 3,000. Sasa nikawaonyesha kwamba au mnahitaji fedha, kwa sababu walipokuja wakaanza kuzungumza, wanatoa shuhuda juu ya dada, namna wamemuombea akawa mzima, sasa na nyinyi Yesu anawapenda, anafanyaje?
Eh. Eh.
Nikawa na wadhihaki kweli, nikawaonyesha fedha na ning'iniza kwamba au mnahitaji fedha.
Mm.
Mwisho wa siku mchungaji kweli nakumbuka akasema nipe hiyo fedha. Nilimpa, sikukataria. Ile fedha akaiombea mchungaji, akaiombea, aliombea, ninaona hivi hapo, akasema kupitia hii sadaka uliyoitoa utaokoka.
Sawa. Mm.
Mimi nikaona hivi ni vitu vya kawaida tu, mbona walishasema sana.
Mhm. Eh, ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Baada ya kuwa ameondoka, sasa nikwambie kilichotokea.
Sawa.
Dadangu akawa anafanya maombi sana sana, kwa sababu ya yale mateso aliyokuwa anapata kwenye familia yalimpa uzoefu wa kuomba.
Mm.
Alikuwa anapanda milimani siku 5, siku 4, siku 3, siku 2, anatuombea, anaomba.
Mm.
Sasa ilipofika mwaka 2000 mwezi wa kwanza,
Mm.
mwaka 2000 mwezi wa kwanza, nikatoka nikaenda kwenye kisiwa kimoja.
Mm.
Nadhani kiko mkoa wa Kagera, kinaitwa Bumbile.
Ndio. Mhm.
Nilipoenda kule nikawa nimeenda kutafuta. Sasa kumbuka huku nyumbani, baada ya kuendelea niliambiwa baada ya yale majini, nadhani kuna kitu nimekirukia hapo.
Eh. Mm.
Yale majini baada ya kuni halasi, yani sasa yakawa yanatoa direction kwa watu ambao walikuwa sasa wanasimamia.
Mm. Mm.
Yanasema tunahitaji huyu kumpa uganga, lakini pia na utajiri.
Mm.
Kwa hiyo yakatoa maelekezo, moja ninunue, waninunulie kanzu ya kitani ya zambarau.
Sawa.
Lakini watengeneze meza mbili za mviringo.
Mm.
Unanielewa vizuri?
Sawa.
Wanunue vitu vingi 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 ambavyo vilikuwa vinapaswa vihusike kwenye uganga, lakini na Qur'ani ambayo itakuwa ni ya kwangu kwa ajili ya, unajua majini yako hivi, wakati mwingi yakiingia nilikuwa nina uwezo wa kuongea hata nisiyojua, hata kama ni Kiarabu cha namna gani nitajua tu, lakini kisha toka inakuwa mtu wa kawaida.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo vitu hivyo vikanunuliwa.
Mm. Mhm.
Hapo baba ndo alikuwa anahusika kuvitengeneza. Sasa anaenda anachukua fedha, ananunua hivyo vitu kwa maelekezo yale majini.
Mm. Mm.
Naona kwa sababu yamechimbuliwa sasa, yameongea. Kwa sababu yalianza kunitesa nikaugua, halafu wakaenda wakayachimbua, wakasema tunahitaji huyu mtu tumtumie kwa njia ya uganga.
Sawa. Sawa. Sawa.